Naam, ni Morogoro hapa katika wilaya mpya ya Gairo. Tumefika hapa katika kijiji kimoja kinachojulikana kama ni Jumbadimwe Kichangani. Sasa wakazi wake wameathiriwa kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa mvua ambalo ni tatizo ambalo limejitokeza katikati ya mwaka huu 2023. Sasa tumefika kwa mkazi mmoja hapa miongoni mwa wakazi hao wa kijiji hicho cha Jumbadimwe Kichangani. Ngoja tumuulize yeye ni kwa kiasi gani amekwenda kuathiriwa na hili tatizo ambalo limejitokeza kwa mwaka huu.
Okay, kwa majina naitwa Frank Chilewa, ni mkazi wa JD Kichangani. Nimeona jinsi tulivyoathiriwa, hata nyinyi wenyewe mmeona. Hii hali ni mbaya kwa kweli. Tunapata shida huko mashambani. Jua ni kali mno. Yaani tumepata shida mno. Yaani kiukweli toka mvua inyeshe ni sasa hivi tuna miezi miwili na nusu tuseme. Maana ni wiki mbili tayari ni nusu hivi. Kwa hiyo tumepata shida mno na hatujui mvua itanyesha lini. Bado hatuelewi. Tunaomba rais au serikali tuangalie kwa jicho la pili, ifanye labda mabadiliko kuhusiana na vyakula. Maanake hapa tayari tumeshaathirika. Wakulima tunaenda wapi? Na sisi sio biashara, sisi ni wakulima na ufugaji. Na ukiangalia majani ndo hivyo, mahindi nayo ndo hivyo. Je, mvua isiponyesha tunaenda wapi?
Sasa ukiwa wewe kama ni miongoni mwa wanakijiji hapa, hili swala lilishawahi kutokea katika hiyo miaka ya nyuma au ni mwaka huu tu ambao hii hali imetokea?
Hii hali imetokea mara nyingi, yani ilitokeaga kabla hiyo mwaka 74, maanake wakubwa zetu walikuwa washatuambia kipindi hicho ilitokeaga. Kwa hiyo hii hali sio mpya, ila hii ni mara ya pili inatokea, ila japokuwa zimepishana. Hii hali kidogo inaleta matumaini kwa sababu hiyo mvua ilinyesha mwaka 74, hiyo ilinyesha tu kwa mwaka yani mara moja tu, yani mwanzo wa mwaka.
Na haikunyesha tena.
Haikunyesha tena.
Sasa kwa tukiachana na masuala ya serikali, nyie kama wananchi au nyie wakazi wa kijiji hiki, mnafikiri ni katika masuala yenu ya kiutamaduni au kijamii, ni chanzo ni kipi cha hii hali kutokea labda?
Hii hali yani sisi kwa sisi, yani sisi wenyewe kitamaduni zetu, yani mila yetu, tunaamini kwamba kuna mchawi anayezuia mvua.
Mchawi.
Yani mvua kuna watu wameishikilia kishirikina.
Kishirikina.
Yeah.
Kwa kwamba ukosefu wa mvua hapa umesababishwa na mambo ya kishirikina.
Kwa tunavyoamini sisi hivyo.
Kutokana na imani yenu mnachokiamini. Asante. Asante ndugu mpendwa mtazamaji wa Mlimani TV. Sasa hapa ni kijiji cha Jumbadimwe Kichangani. Nadhani umeshaona ni baadhi ya wanakijiji wamejieleza na wameiomba serikali ichukue hatua dhidi ya hili janga ambalo limekuwa ni changamoto na limekwamisha maendeleo yao katika hali ya kiuchumi. Salia nasi, tutakuletea taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kutoka hapa hapa Mlimani TV.